Logoiwek ko kakemach serikalitab emoni kotes pcheet nebo chepkondok asikobit kotoret biik chemeng'ishe en kewelinwek en borwekwak en emet. Niton ko kosibkei ak kewelinwek chechang chebune sigik asikobit koker kole koikochi makutik cheititootin lagok choton. Kong'olole en komosta noton bo Sikhendu nemiten en county nebo Trans Nzoia, komwa stakeholders ichoton kole miten amune en serikalitab emoni nebo konde tetutik cheititootin asibit keker kele kosich toretet familia ichoton chetindoi lagok chetinye kewelinwek en borwekwak. Akot kounoton kokamwa ichek kole noton ko oret agenge nebo ketegis ak kerib chametabgei nebo biik chetinye kewelinwek en borwekwak. En kasaratan komach stakeholders ichoton sigik tugul chetinye lagok cheu choton komat kotaban akonyolu komut sukulishek konyorchigei somanet koboto ketesiet nebo konyoiset asibit konyorchigei tetutik chebo tililindo cheititootin.
Vizuri kama wazazi na pia kama community tuweze kuwa observant. Tunaangalia watoto wetu saa zile tunaanza kuwalea, si ndio? Saa zile tumewazaa tunaanza kuwaangalia, unaanza kuona kuna tofauti gani. Ukiona kuna tofauti ni vizuri uweze kutafuta support ile ambayo inastahili.
Ninawaomba kama wazazi, wakati unazaa mtoto wako, ukiona mtoto yu tofauti na wengine, wewe jukumu la kwanza peleka mtoto hospitalini. Wacha kupeleka watoto kwa waganga, kupeleka kwa madaktari wa kienyeji. Saa ingine ni vizuri pia kuwaombea. Najua wengi wanapeleka kwa wachungaji, which is okay. Lakini hata kama umempeleka ameombewa, hakikisha umempeleka wapi? Hospitalini.
Ku make sure tunakuwa na mashule kama hii ya kushughulikia watoto walemavu, na pia tutashughulikia talents ambazo watoto wetu wako nazo. Hawa watoto vile unawaona hapa, wengine ni waimbaji, si ni kweli? Wengine ni dancers, right? Wengine ni comedians, right? Kwa hivyo tuta make sure tunaguza hizo vipawa, kwa sababu ninajua tukiguza hizo vipawa, yani kuvifanya vikue ndani mwao, itawapa ajira, si ni kweli?